Wa Mbeya Albert Chalamila amekutana na watendaji kata na maafisa tarafa na kufanya nao semina elekezi ya ukusanyaji kodi na kuwataka kufunga maduka yote ambayo hayana EFD mashine na leseni za biashara. Hayo ameyazungumza katika ukumbi wa Mkapa uliopo Soko Matola jijini Mbeya alipokutana na watendaji hao. Kwa undani wa taarifa hii, ungana nasi kupitia HAROUB TV Online.
Wote wanaotakiwa kuwa na mashine za EFD wawe na mashine za EFD. Namba mbili, wafanyabiashara wote wanaotakiwa kuwa na leseni na TIN namba wawe na leseni, kwa sababu hakuna biashara unayoruhusiwa kuifanya bila leseni. Na mkiweza, fungeni biashara zao mpaka hapo watakapokuwa na vithibitisho vya ufanyaji wa biashara zao. Fungeni biashara zao. Kuna watu nimekuta kwenye masoko huko, wengine hawanijui, wakawa wanasema huyu naye sasa amesema atafunga masoko, na sisi tukiamua kufunga, je, serikali sitakuwa hasara? Nikamwambia fungeni hapo muone na atakula hasara.
Pamoja na hayo, mkuu huyo wa mkoa wa Mbeya amewataka watendaji na maafisa tarafa kuepuka rushwa, kwani wananchi wanawatuhumu ikiwemo kupigiwa mihuri, lazima watoe kitu kidogo.
Watendaji mnashutumiwa sana kwa rushwa, yaani mpaka mnajipanga kwamba mimi bila hii leo sirudi, na mnaulizana vipi hali ya leo vipi? Ah bwana, leo mwanangu hakukuwa na kitu chochote. Kuna mzee tu fulani amekuja nikampima nikaona huyu mzee ataniumbua. Mnaongea hayo, mnayaongea hayo watendaji. Rushwa kwa watendaji imekuwa kilio kikubwa na mmeibatiza kwamba ni sehemu ya kawaida. Mtu anakuja kugonga mihuri yake, mnampimia kwanza. Mtu anakuja si kwa ajili ya kusaini si viwanja, mnampimia kwanza. Na nimeambiwa kwa mfano kuna ile asilimia 10 kwa mfano kwa wale wenye viti sijui kule mitaani kule, si ndio? Ni mtendaji gani aliwahi kusimamia ile asilimia 10 ikapewa risiti na ikaingia kwenye mfumo wa EFD? Kati yenu hapa, nyosheni mkono. Nyosheni tu mkono, na mkinyosha mkono nikathibitisha nakupa 100,000. Nakupa 100,000 sasa hivi, wala sisubiri. Nadhani message sent, mnajielewa sasa. Hoja ya msingi ni kwamba kusanyeni vizuri mapato yenu. Ndani yake mkibudget vizuri, kuna hela mtafaidika nazo tu. Mtafaidika nazo tu tena vizuri. Kwa sababu wakurugenzi kupitia mabaraza ya madiwani wanafanya budget vizuri tu ya kumotivate watendaji. Unaona jamani? Lakini utafanyaje budget ambayo kila mtu anataka avute kwake, ikae kwake?
Wazazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mnipeleke.
Uongozi wa shule za St. Marcus unatangaza nafasi za masomo kuanzia nursery, primary na sekondari.
Kwa mwaka 2019.
Shule za St. Marcus zipo jijini Mbeya, eneo la Iwambi. Shule za St. Marcus zinafanya vizuri sana kitaaluma. Kwa mitihani ya taifa ya NECTA kidato cha 4, St. Marcus imeshika nafasi ya 10 kati ya shule 1439 kitaifa kwa ufaulu wa Division 1 na Division 2, na hakuna Division 3. Fomu zinapatikana shuleni Bitman Shop Soweto Mbeya, Iringa Kalenga Hotel, Dodoma Hotel, Dar es Salaam Mlimani City, Tausi Fashion na Msimbazi Center, chumba nambari 16.